Yangu
Wakieleza umuhimu wa fomu namba 3, fomu ambayo mara nyingi hutumika kama ushahidi kwa mtu aliyefanyiwa ukatili ama kufanyiwa kitendo cha kijinai na kusababishiwa madhara kimwili.
jambo hilo lisiendelee kwa jeshi la katika mkoa hili ama baadaye.
Hakimu Boniface Lihamwike hapa anaeleza umuhimu wa fomu hiyo.
Katika maeneo mengi tumeona kuna kusitasita hivi, madaktari kuna wakati wanakuwa wazito, mimi niende mahakamani tena, mahakamani na kwenda kuhojiwa hojiwa huko. Lakini sasa sisi tumekuja, moja kati ya vitu vilivyotuleta ni hivyo kwamba kuja mahakamani ni kitu cha kawaida, kwa sababu watu wanatafuta haki za watu, na isitoshe wewe huhusiki isipokuwa umekuja kutoa ushahidi wa jambo la kitaalamu ulilolifanya dhidi ya mgonjwa wako yule.
Mwendesha mashtaka wa serikali Salum Isa anataja daktari anayepaswa kujaza fomu hiyo ili iweze kuwa kielelezo mahakamani.
Kwenye ile sheria iliyotafsiri medical practitioner inaanza kumwelezea kuanzia CO, clinical officer, clinical officer mpaka above, kwa sababu baada ya maamuzi ya ile kesi iliyotolewa Tanga ilileta mkanganyiko, tukasema ma CO wasijaze PF3.
Wakizungumzia changamoto za ujazaji wa fomu hizo, baadhi ya madaktari wa hospitali ya wilaya ya Kiteto hapa nao wanaeleza na kuomba maelekezo.
It's very hard kama imeshachukua more than 2 days kusema mama ameingiliwa. Kwa ushauri wangu kwa watoto na ambao ni kesi za ubakaji, hata kama ni watu wazima, kabla hajafanya usafi wa sehemu za siri ambazo zimedhuriwa, aletwe hospitalini moja kwa moja.
Unapoenda kutoa ushahidi uwe 100% kwamba sawa, nimekuta spermatozoa ni za X, DNA hapo nasema. Pili, kuna vipimo labda mganga mfawidhi au DMO yupo hapa. Kuna vipimo labda unaenda unapima hao wanaoleta wanafunzi wenye mimba.
Kama sisi hatuna sehemu yetu ya kuandika kile tulichomhudumia kabla ya kwenda kule hospitali nyingine, na kama ipo tunaandika wapi, na yule mwingine atakayeenda kumhudumia zaidi yeye ataandika sehemu ipi?
Msaidizi wa kisheria Kiteto Joseph Kaya anaeleza umuhimu wa ushahidi wa daktari akiwa na fomu hiyo ili haki iweze kutendeka hapo mahakamani.
Mkono wako wewe daktari usipoonyesha matumaini mazuri, yani kuonyesha nia au kuchukia ile kitendo kwa kujaza ile PF3 na kuhusika moja kwa moja, basi mtuhumiwa kwa asilimia kubwa anakuwa kifua mbele. Mmenikamata, mmenipeleka. Hata sisi huko mtaani tunaohamasisha jamii tunaogopa kesho.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.